Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Breakfast Clouds FM. Nasibu leo alikuwa maeneo ya Mwembe Yanga. Unajua watu wanaweza kuwa wanajiuliza, ukienda pale Mwembe Yanga General hivi Kiemba nikwambia nionyeshe Mwembe Yanga kwenyewe wapi, unaweza kaopa juu.
Au Mwembe Yanga uko Mwembe Yanga.
Au ukiwa eneo lile unatafuta huo Mwembe Yanga.
Kwa bwana hapa tushafika sasa hapa.
Eh.
Haya, unionyeshe huo Mwembe Yanga uko wapi na kwa nini uliitwa Mwembe Yanga? Yaani pale palipo ile sehemu ni mwembe kabisa upo ambao chini kulikuwa kuna watu ule sikimvuli, kwa hiyo wanakaa chini, palikuwa ni tawi la Yanga, nilikuwa ni tawi moja maarufu sana.
Mm. Mm.
Inaitwaje?
Hivyo hivyo Mwembe Yanga.
Sasa liko wapi?
Liko pale sasa hivi sijui kama lipo au bado lipo.
Ni sehemu gani pale mnielekeze?
Liko pale kwa sababu kuna sheli pale.
Sile sheli mpya ile?
Ile sheli mpya ile. Nyuma ya sheli mpya kama kuna barabara inaenda hivi sokoni sio stili.
Pembeni hapa.
Hapa katikati kuna mwembe ambao kuna kanisa pale inaitwa Yesu Kristo Mfalme sio nani, kuna mwembe pale huku kuna kanisa.
Ah.
Ambayo iko njia panda yake ni hii kama inakuja Temeke hospitali. Hapa katikati hapa ndio uko mwembe sasa ndio unaitwa mwembe.
Ah, kwa kule.
Mtu anaweza kafikiria kule uwanjani kule juu, lakini sio, uko pale ndio unaitwa Mwembe Yanga.
Sasa mimi nimeishi sana maeneo yale. Mimi basi akili zangu mimi Mwembe Yanga najua pale pale kituoni na pale Gusta.
Ule kule Gusta kule juu.
Gusta si uwanja wa si ndo
Uwanja si ndio uwanja kwenye ule uwanja eneo la wazi kuna mwembe kule juu na nini, si ndio Gusta, kwa unajua lile eneo lile. Lakini sasa ile Mwembe Yanga kuna mwembe kabisa.
Au kwa sijui.
Na ndio wana Yanga walikuwa wanakaa hapo, wazee hawa Kongo Yanga wakwambia leo nakufa mbili unatafuta pa kutokea. Sasa kulikuwa kuna lile, kuna tawi lingine Yanga lilikuwa inaitwa African Temeke.
African Temeke.
Ile African Temeke ilikuwa kaenda kwenye mechi wanakwenda na vigoma. Kuna mtu kigoma cha ila sasa wakati wa kurudi kuna kwa mshikaji wetu mmoja anaitwa Chapter. Sio kama yuko haya au vipi, ndo anambebesha imegoma hapo, Yanga imefungwa. Ngoma nzito zile. Kwa hiyo kuna mtu kidogo alikuwa anabebesha migoma anaitwa Chapter.
Na ubavu.
Lakini wakati wa kwenda ngoma ikishinda ngoma zinapigwa zile.
Kila mtu anaenda kwake.
Wanarudi pale kwa shangwe pale na nini. Hiyo saa mbili kasoro lazima redio inafungwa sauti kubwa.
Sehemu gani African Temeke hapa?
Kwenye mwembe au?
Hiyo African Temeke sasa ilikuwa karibu na mtaa, kulikuwa kuna mtaa mmoja unaitwa Mtaa Uzuri.
Uzuri na kujua.
Kulikuwa kuna kona kabisa hapa, nyumba moja ilikuwa iko kona, kijiwe maarufu sana cha kuuza kahawa na nini, kwa hapo wanakunywa kahawa. Hapo saa mbili kasoro, wakati tunajua miaka ile redio yenyewe michezo moja.
Mm.
Yombo na uzuri, si ndio?
Ilikuwa kona ya huku Yombo na Uzuri, maana yake unazungumzia kule sasa ile mtaa Yombo.
Uzuri si unakatiza hii?
Ile Uzuri inatoka kule inakuja mpaka huku iliko kwa ukumbi mmoja ulikuwa maarufu Luxury Pub.
Luxury ndio.
Sasa upande wa huku wa Luxury Pub ndio kulikuwa kuna hapa nyumba ilikuwa kona kabisa.
Ah.
Sasa hiyo ilikuwa African Temeke, na wao walikuwa wana timu kabisa.
Yanga naikumbuka.
Ilikuwa timu kabisa inaitwa African Temeke, ilikuwa inacheza lakini ilikuwa ni tawi la Yanga.
Na Simba Good Hope.
Simba Good Hope wao
Good Hope skule
wakati kipindi cha nyuma ilikuwa huko maeneo ya shule ya Temeke, lakini sasa hivi ile pale pale Luxury Pub kulikuwa kuna jengo pale ndio ambao mpaka sasa hivi ipo pale.
shule ya Temeke.
Kijiwe kimoja kizuri sana cha supu ya Kongolo.
Acha.
Ndio Good Hope iko hapa mtaa wa Madenge sasa.
Madenge pale.
Hizo ndo sasa ile kule ndio kulikuwa hizo timu pale ilikuwa pita pale sauti saa mbili kasorobo kubwa kama Yanga kampiga mtu siku hiyo.
Sasa hivi si ndio timu Vifundo hiyo mitaa yote hiyo?
Sasa hiyo sasa hivi hicho kitongoji chote ile kata 14 ile inaitwa ile mitaa yote ile.
Yote hiyo ndio timu Vifundo. Yote ile. Taa Yombo ule.
Ukipanga sio mtaa Kikale, Liwale, Uzuri, Madenge, Ruvuma, mtaa Ndalala, mtaa Leo, mtakuja nini.
Alafu Vifundo si ndio
Ya wote wanabebwa na mtaa Yombo, ndio Vifundo sasa ndio ile eneo lao la kujidai. Na maskani yao kabisa mtaa Madenge.
Madenge pale. Zamani kulikuwa na timu inaitwa Paradise.
Paradise sasa ilikuwa inabeba ule mtaa sasa wote ule wa Yombo.
Sasa hivi ni Vifundo.
Sasa Vifundo ndio hivi chukua pale. Ilikuwa Temeke Boy, Paradise, hizo ndio timu ambazo ziko maeneo hayo, hizo ndio timu hizo.
Paradise nakumbuka.
Sasa hivi ndio Vifundo.
Kuna mtu mmoja anaitwa yule beki center beki wa Yanga yule.
Center beki
Bakari nani
Bakari Mbegu.
Bakari Mbegu.
Sasa cheza hadi Yanga.
Yule unajua si ndo alikuwa Paradise yule anacheza mtaa ule wa Yombo ule.
Yule ilimtoa Taifa Cup.
Taifa Cup ile wakati wanafanya mazoezi uwanja wa pale pale Gusta pale. Wakaenda pale kufanya mazoezi wakati huo kocha nani? Ken Mwaisabula mzazi.
Mzazi.
Likaja jitu refu. Likatwanga Taifa Cup Yanga.
Yanga kana nafikiri Kondic ndio alimuona kwenye Taifa Cup akasema huyu namhitaji Yanga Afrika.
Timu Vifundo.
Timu Vifundo hiyo moja timu ambayo imeingia nusu finali Ndondo Cup, na wao wanacheza na
Na Kino Boys, Kino Clan, Kino United.
Kino United. Wenyewe wanakwambia wao ndo msimu wao. Wamekuja kufanya mageuzi, kombe linakwenda Kinondoni for the first time, wanakwambia hivyo.
Unajua hivi wilaya Kinondoni haijawahi kuchukua kombe?
Kinondoni, maana misosi iko Kinondoni, Ubungo.
Kinondoni Misosi wako si Ubungo wale.
Manzese
Manzese Ubungo.
Ubungo. Maana mipaka hapa sijajua, unajua Ubungo na Kinondoni natenga, lakini basi Kinondoni hawajawahi.
Ni Ubungo. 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 Kinondoni wakati huo wana Clenger kuna timu wale Wellington
Wellington, yeah.
kina Ramadhan Dera. Timu za Kinondoni zilikuwa zinafaa vizuri.
Wakati wa Lucky Ranger of course, yeah.
Alafu kulikuwa na timu inaitwa ile ya kina Monja pale inaitwa ilikuwa Kinondoni pale, Kinondoni B pale. Ilikuwa inaitwa, nimesahau jina, kina Yungwa, kuna mtu mmoja alikuwa na nimesahau jina kidogo. Ila chini kule na Manga. Na Manga ndo alikuwa balaa.
Azam FC wamemtangaza Dr. Jonas Tiboroha kuwa mkurugenzi wa mpira. Kuna mkurugenzi wa mpira, technical football na technical director, director of football na technical director. Hivi ukiwa na huyu una sababu ya kuwa na huyu au unaweza kuwa nao wote? Au ni maneno tu unakuta
Ni mmoja tu, ni maneno yanatofautiana. Ni maneno tu yanatofautiana. Director of football linatumika sana katika nchi za zingine. Sporting director
Kuna technical director na director of football
na sporting director. Technical director
na director of football. Sasa Azam wana director of football.
no. Ya, nafikiri ni watu wawili tofauti.
Itakuwa watu wawili tofauti.
Ni watu wawili tofauti. Director of football, technical director ni sehemu ya benchi la ufundi.
Yeye anakuwa zaidi anatazama kwenye sehemu, anakuwa kama yuko juu top ya lile benchi la ufundi au anakuwa ni sehemu.
Ni sehemu kwa sababu kutokana na ule muundo wenzetu si wanasema manager, sio kocha.
Wao wana kocha, wana manager, yes.
Ni manager. Kwa hiyo manager maana yake hauwezi ukawa wewe peke yako afu ukawa ni manager. Afu una manage nani?
Maana manager ni mtu anaye manage.
Ana manage team. Kwa hiyo manager sehemu ya timu yake yupo technical director.
Okay.
Umeelewa eh? Sasa ukiwa ni kocha unaweza ukawa kocha afu ukawa technical director vile vile, yani, ukaudhi nafasi mbili. Umeelewa eh? Sasa kwa mifumo yetu huku afu mwingine ni director of football au sporting director. Yeye ni mtu ambaye anakuwa katikati ya benchi la ufundi pamoja na management juu.
Management juu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana link management na technical bench.
Na technical bench.
Umeelewa? Kwa hiyo Dr. Tiboroha ni nani?
Huyu director of football
Yeah.
Director of football.
Kwa yeye ni
anakaa katikati pale
anakaa katikati ya ile technical department na utawala juu.
na utawala. Yeye anakuwa kiungo.
Na TD unajua ni yani technical director na director of football, TD ndo mkubwa. Yani TD hana mipaka, yani yeye ana sehemu kubwa anaitazama. Ila director of football ana kipande chake ambacho yeye anakisimamia. Haswa kama ambavyo Shafi amesema, anasimama kati sasa. Yani yeye anakuwa middleman kati ya timu na uongozi. Lakini TD ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni sana kusema kwamba yani kama hawajampa majukumu ya kuoversee mfumo mzima, yani kuna kipande tu ambacho yeye amepewa akisimamie.
Nani technical director sasa anadili na issue za technical zote za team from the youth to the senior.
Technical ni mkubwa zaidi. Transfers, kila kitu yeye anatazama. Director of football ana majukumu makubwa, yeye ana facilitate tu.
Ana facilitate.
Ila huyo TD ndo oversee, yani anatazama mfumo mzima.
Okay, na sasa hivi inaonekana sasa watu kwenye zile issue za club licensing tunaanza kusogea hatua moja baada ya nyingine. Maana kipindi cha nyuma tushazoea sisi uongozi wetu mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mweka hazina, katibu mwenezi, katibu mkuu. Lakini sasa hivi tunaona hivi title hizo tunaanza kuweka vyeo kulingana na weledi sasa. Mtu ana nani anastahili akae wapi. Lakini wakati kipindi cha nyuma kile ilikuwa vyeo vingine vinahitaji, kwa sababu unapomleta CEO ni mtu anayeajiriwa anahitaji kiwango fulani cha elimu kutoka kwa katibu mkuu ambaye mtu alikuwa anagombea tu nafasi kama ya kisiasa.
Anapigiwa kura.
Si umeelewa? Kwa hiyo naona sasa tunabadilika, pengine tunakwenda katika sehemu ambayo Tunaweza tukafika mahala sasa tukaongea lugha moja kuhusiana na soka letu la hapa nyumbani Tanzania. Dr. Tiboroha ni mtu sahihi
Ni mtu ambaye mimi binafsi sijawahi kuwa na mashaka naye.
na mashaka
Na nafikiri anahitaji muda. Unajua changamoto kubwa ya watu kama aina ya dokta kwa mazingira ya kwetu sisi Tanzania, nisizungumzie Afrika. Na Afrika inawezekana bado tunafanana fanana. Hizi timu wanaokuwa kwenye mamlaka kubwa kwenye timu bado wanahisi wana nguvu, si ndio, ya kufanya kila kitu.
Ya kufanya kila kitu.
Kwa wakati mwingine watu wenye taaluma huwa wanakosa nafasi ya kujiexpress themselves na kuweka ile taaluma yao mbele. Hizo ndio changamoto ambazo mara nyingi zinatokea. Hata wakati anaondoka Yanga, aliondoka Yanga kwa sababu Yanga haikumfanya aweze kuwa huru kutekeleza au kuweka ule ujuzi wake kwa ajili ya ndani ya klabu.
Ndani ya klabu.
Kwa hiyo nakumbuka alikuwa kama nakumbuka, unajua Dr. Tiboroha Yanga aliamua mwenyewe kuresign akaondoka, kwa sababu
Aliamua au alimuondoa alikuwa mwenyekiti.
no, aliondoka mwenyewe. Aliondoka mwenyewe. Hizo
Yaani issue kubwa ilikuwa alitaka kuifanya Yanga iweze kujitegemea kiuchumi.
lakini sasa
Mitazamo ikapishana.
ikapishana. Kwa hiyo
Wewe unataka kuifanya timu ijitegemee kiuchumi, mimi nataka timu iwe nitegemee. Kaona huyu tatizo.
Kwa hiyo ikabidi
Ikabidi apenye, atafute mlango wa kutokea.
akaondoka zake.
Sasa yale alikuwa anataka kuyafanya kule, naamini tutayaona huku.
Na apewe nafasi. Unajua kwa nafasi kama hizi, umeelewa? Ukimpa mtu nafasi kama huu, si ndio? Unahitaji umpe nafasi ili uweze kumwassess. Umeelewa? Ili baadaye yani umpe KPIs, si ndio?
Yeah.
Alafu baadaye uje umfanyie assessment, alafu baadaye uwe kwenye nafasi sasa ya kufanya maamuzi.
Yeah. Kufanya maamuzi.
Lakini ukimpa nafasi alafu bado ukawa ni sehemu ya kufanya maamuzi, inakuwa.
Ya kufanya maamuzi.